Baya wenu lazima mmuone hapa, sawa? Tinya katinya bandu bulangula ningwala nanga ni muhili wa sebiheko. Tinya katinya bandu bulangula ningwala nanga ni muhili wa sebiheko. Tinya katinya bandu bulangula ningwala nanga ni muhili wa sebiheko. Edukeni muone mbaya wenu. Huyu ndo mbaya wenu.
Mganga, huyo ni nani? Mbona mimi sijawahi kumuona?
Huyu ni baba yenu mkubwa.
Baba mkubwa?
Baba mkubwa wenu huyu ndio anayewafanyia ubaya.
Hujawahi kumwona kaka?
Hapana, mimi simjui huyo.
Huyu ndio mbaya wenu huyu. Mmemuona mbaya wenu?
Ndio tumemuona.
Mnaweza mkakaa chini.
Wanangu vipi, kimemkuta nini hapa? Nini huyu?
Fosie kwanza madawa mdogo wangu, mdogo wetu tumdunge kabisa huyu.
Kimemkuta nini huyu? Kwanza tueleweshane, kimemkuta nini huyu mwanangu? So hivi.
Hiyo sio tufosie kwanza madawa hata kama milioni kwanza mdogo wetu kazima huyu.
Sasa ili mwanangu.
Hapa bidi apate madawa hata milioni kwa tufosie kwanza mdogo wetu hapo ndani.
Mwanangu
Mbona pengo na maswali sana wewe, utoe madawa.
Wewe kama dawa zipo lete, kama dawa hakuna wewe tuambie hakuna. Hii tujue tunafanya nini. Wewe mbona unaita miayusho babu? Wewe vipi mzee, mbona unaita miayusho?
Mwanangu hapa tupo ukao, sina hata kete moja, sina hata kustua mimi mwenyewe mwanangu.
Wakatuangalizia hata akiba au hata vumbi vumbi tu lile tuzolee tuje tumpe mdogo wetu.
Dawa sina ile, kwanza mkimpeleka hospitalini au mpitisheni kwa mama yake, hilo ndo linakuwa la msingi. So hapa mnamleta kwangu, huwa anaweza kufia kwangu hapa, mimi kawalawama, mpelekeni kwa mama yake au hospitalini. Mnyie mnakaa vijueni vipi? Hamjui tikeli zile. Mtu akipata ajali mnampeleka hospitalini, sio mnamleta kwa pusha.
Wa muhimu sio hospitali, muhimu huyu ataka apate madawa hapa ndo anazinduka maana kila kitu. Yeye ni madawa tu, yeye ni madawa. So hospitali kuna nini? Mbona unaweka ushahidi?
Nyie mchukueni mpelekeni hospitalini. Mimi hapa dawa sina hata moja. Nyie mchukueni ondokeni.
Acha wenge na. Oya eh. Unajua sisi kuzingua wewe. Tunakuyayusha sasa hivi.
Hii wewe zima hii.
Ushaelewa?
Wewe mdogo wetu ajiona dokta au na wakati tunajishobogeza sana. Wewe tugata mabaki alobakia. Hata kama haraki.
Sina hata kete, sina hata kete hata kuanzia mimi mwenyewe mwanangu sina, hapa tupo nipo mkavu. Hapa tu ndo nasubiria mzigo mpaka saa 10 ndo natimba. Kavinye nendeni kwa mizunguko zunguko kwenu. Saa 10 njoo nimchukulie mimi hapa taka za 10,000 mwende mkampe.
Oya Ngwaru.
Oa.
Tuachane naye mshamba huyu.
Hapo wenyewe chewa.
Sawa. Tutamchukua dogo janja, tutampeleka kwa bi mkubwa wake.
Uchizi.
Kwa nguvu ulizonazo, sawa, unaweza ukafanya chochote unachokitaka, sawa?
Ndio. Sasa mganga, nitawezaje kufika kwa mbaya wangu aliyakuwa sijui alipo anapokaa?
Ndio. Kufika kwake inawezekana kwa sababu nguvu ndo hizo. Popote pale utakapotaka kufika wewe, kwa nguvu ndizo kugea, unaweza ukafika, sawa?
Ndio.
Kuna masharti, sawa? Unapotaka kumfanyia mbaya wako chochote kile, kama ni kufa, sawa, kama ni kumzuru awe mlemavu, sawa, inatakiwa unuie kile unachokitaka awe ndicho kitakachokuwa, sawa?
Ndio. Mganga.
Inatakiwa ufanye bila kukosea, umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Sawa. Mahitaji yako wewe ya kulipiza kisasi, sawa?
Sawa sawa.
Mnaweza mkaenda. Teja kateja bandu bulangula nengwala nanga ne muhele wasebiheko.
Wewe basi amka. Usiniogope, mimi sio mtu mbaya. Tafadhali usiniogope, mimi sio mtu mbaya.
Wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Kishikiza Kishikiki.
Na nimefikaje hapa?
Hii ni story ndefu ila ina ufupi ndani yake. Nitakwambia yote lojili. Ila nakuomba utulie hapo kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi nilitoka hapa nyumbani. Nikaelekea kwa Mua kuchukua mahitaji yangu. Sasa baada ya kupita kwenye kona fulani hivi ndo akapita kijana mmoja. Alivyopita yule kijana mimi nilikuwa nahangaika kumwangalia yeye. Nikakaa namwangalia yeye, ile kipindi nageuka tu na ukapita pa ukanipalamia, sio unajua. Ulipodondokea pale umedondokea sio mzuri. Ndio maana nikachukua maamuzi ya kuchukua pale ili nikulete nyumbani. Ni yangu sio mbaya, nikusaidie tu. Hivyo tu dadangu.
Asante kwa msaada wako.
Sasa unaenda? Basi sawa, wewe unaweza ukaenda. Nimesemaje? Basi sawa, unaweza ukaenda. Nimekwambiaje? Basi sawa, unaweza ukaenda. Wewe dada.
Mbona siwaoni sasa nyinyi siku ile sino mmeleta ubabe ubabe hapa, nimerudi mwenye bologojo. Nimekuja kuwasikiliza sasa, mlete tena maswali na ubabe ubabe hapa. Ja, kumbe leo hampo, mlikuja mara moja.
Bogojo, naamini mpaka umerudi tena hapa. Wewe ni mtu wa pekee sana. Bogojo, naomba unisaidie.
Una maana gani kusema hivyo? Mimi Nikusaidie nini sasa? Bwana unanichanganya changanya wewe, unyoshe maelezo.
Naomba unisaidie Bogojo. Mimi ni mtu kama ulivyokuwa wewe, lakini sionekani, huwezi kuniona. Nateseka Bogojo, naomba msaada wako.
Sasa hapo unyoshe maelezo. Sasa we mimi nitakusaidia vipi we mtu mimi sikuoni sasa huo msaada gani unaotaka kutoka kwangu sasa ndio unyoshe maelezo hapo nikuelewe. Sasa unavobana bana hivyo fimi sikumanyire.
Nisaidie kwanza, mengi zaidi utayajua kuhusu mimi Bogojo.
Fazo.
Nani huyo?
Hapo babu mkubwa.
Vipi tena?
Hamna
Jamani, mmeletea nini huyo mtu kafa, ukazimia, ukavuta bange? We mtoto umekufa, umefanyaje jamani? Mbona nitia pressure mtoto jamani? We umekufa mtoto, nilikwambia, lakini usipende kutembea na wale watu. Nyi kumbe hamunijui, hamunijui, mtajua roho yangu ipoje leo. Ehe, mwanangu kafanyaje?
Ndio hivyo bi mkubwa, ghafla tukazima.
Nauliza vipi huyu mtoto?
Ghafla tukazima bi mkubwa wewe.
Ghafla hiyo, ghafla vipi?
Ndio hivyo.
Wewe nyie msinitanie, mnajua mmesikia nyinyi. Mnaenda kuvuta mibange yenu huko mkaletea mtoto aliyekufa ili iweje? Ili iweje nakuuliza wewe?
Oya Ngwaru, muelekeze, oa muelekeze bi mkubwa niachie.
Ngwalu hiyo vipi? Majina yenyewe ya kichacha tu Ngwalu sijui nani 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 ili iweje?
wa bi mkubwa.
Bi mkubwa vipi?
Oa
Hebu
Sikiliza sasa.
Ngwaru,
kwanza sogea hapa
Sikiliza
oa Ngwaru, oa
wewe.
kwanza mama yake
Ngwaru.
Ehe, wewe
Fazo.
Oa Ngwaru,
Sikiliza.
nakusikiliza.
muelekeze.
Unajua kwa heshima hapo wenyewe mtoto wako ambaye tumemfikisha hapa alhamdulillah. Bi mkubwa hapo wenyewe unaona watu wengi. Hapo hiyo hapo unatia jamba jamba tunapadisha watu.
Mimi sijalishi watu wala nini. Au napelekeni kituoni?
Inabidi umwachie. Hamna bi mkubwa anasema kituoni sana kuzima ya nini?
Muniambie pointi zinazoeleweka,
Wangwaru,
Sawa.
msinitanie, mmesikia?
Wangwaru. Muelekeze niachie basi bi
Sikia bi mkubwa.
Ehe.
mkubwa.
Sisi tunataka kufanya sisi nini unajua tunataka tukamwite mtu aje amzindue huyo. Tubie dakika mbili.
Huyo mtu mtu gani?
Sio wenyewe tunamjua.
Mganga au daktari au nani?
Ya maskani.
Afu nyinyi amuni.
Bila kwanza bi mkubwa, mwachie.
Oa, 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 wa bi
Nyinyi mnajua we
Mwachie.
mkubwa, oa, oa, wa bi mkubwa.
Sikia wewe zima.
sikuogopi. Yani kama wewe sikuogopi, mmesikia eh?
Zima, zima mwanangu.
Oa,
Nyinyi watoto
Mimi ndo
Wangwaru.
wadogo sana kwangu. Mshaelewa hivyo?
Oa, wa bi mkubwa.
mwachie basi bi mkubwa.
Ehe, nini shida? Shida nini?
Oa, usinishike hivyo basi niachie, oa. Na miayusha bi mkubwa huyo.
Mkubwa, mwachie basi, mwachie.
Wewe nyinyi kama mnavuta bange mwenzenu mimi natafuna.
Oa, oa, sikia. Oa, oa, oa,
Wewe unasemaje wewe?
Subiria kwanza wewe.
oa, subiri, oa, oa,
Unasemaje?
Subiria basi,
oa,
Unasemaje?
subiria kwanza.
Unasemaje?
subiri wewe. Subiri wewe, oa.
Subiria basi. Wewe poa, wewe poa.
Wangwaru.
Poa basi, poa, nisikize mimi.
Wa bi mkubwa,
Wewe nini
Wa mimi ndo
oa.
shida? Nini shida?
kapteni wako.
Wa bi mkubwa na wewe,
Unanijua mimi?
Nini shida?
oa.
Wewe zima, mimi ndo kapteni.
Nini shida?
Mbona bisha bisha? Kwa heshima, wewe mwachie. Sisi tunaenda kufuatia mtu huyo.
Unaona mzee alivyokuwa na heshima. Lakini wewe heshima hata huna wewe. Umefunzwa kwa mama yako wewe.
Kafunzwa huyo.
Eh?
Wa bi mkubwa. Oa, oa.
Wamekufanya vizuri nini sasa utafanyaje?
Wangwaru.
Utafanyaje wewe?
Wa zima, mimi ndo kapteni naongea, wewe mbona piga piga taarabu?
Eh, niambie maelezo yalikuwa masahihi.
Sikia, bi mkubwa huyu bwana huyu tulikuwa naye maskani.
Eh? Maskani eh? Mm.
Ila dakika ya mwisho akafanyaje?
Mm.
Akaenda mwenye down, ila si kwa heshima. Bi mkubwa kama kweli mwanako tukatumjui wala hatumuelewi.
Mhm. Mm.
Tukimwacha huko huko maskani, ila sisi tumeweza tubia tumlete kwa mamake. Alafu sisi tunakuleta kila kitu, gharama zote tunagharamikia sisi. Tutaenda kumleta mtu amzindue.
Kama unataka hivyo nakamchukua huyo mtu aje hapa nimuone huyu mtu mwenzi, huyo mwenzi simuachi. Nataka niwaonyesheni kazi nyinyi, nyinyi naonyesheni
Hamna bi mkubwa.
Wangwaru, Wangwaru, Wangwaru.
kazi nyinyi. Wewe unanijua vizuri.
Wa bi mkubwa
Mwelekeze, Wangwaru.
Na acheni makofi sasa
mwachie basi.
Mwelekeze bi mkubwa, wa mwelekeze
hivi.
Wa subiria kwanza.
na
Mshaelewa?
Wa
miayusha, na miayusha.
Bogojo, najua unatamani kuniona na kunifahamu, lakini haiwezekani mpaka nipate msaada wako.
Sasa wewe nimekusikia umeita Bogojo. Sasa wewe hilo jina umelijuaje jina la Bogojo hilo?
Mimi nakujua na ndio maana nimekulilia shida yangu. Bogojo, naomba unisaidie. Nitakupa maelekezo zaidi ya kuweza kunisaidia ili mimi niweze kutoka hapa.
Sawa. Na kama sasa nikikusaidia sasa huo msaada wako wewe mimi nanufaika na nini sasa? Wewe ni sawa nakusaidia sawa nakusaidia mimi nanufaika na nini? Na huo msaada nao kugea wewe hapo.
Bogojo, najua wewe ni fukara sana, kwa hiyo ukinisaidia nikitoka hapa nitabadilisha maisha yako. Maisha yako yataenda kuwa mazuri, nitakutoa kwenye hiyo hali ya ufukara.
Lakini wewe umejua juaje sasa kama mimi fukara wewe umetambua tambua vipi masuala ya ufukara umejua juaje?
Mimi nayafahamu maisha yako Bogojo, utayafahamu mengi zaidi. Kwanza naomba unisaidie nitoke hapa,
Sawa, wewe zungumza hapo. Mimi nipo tayari kusaidia.
nitakupa maelezo ya kuweza kunisaidia mimi.
Sawa, we nipe maelezo hayo. Mimi nitajitahidi kupambana, lakini sasa ujitahidi katika hayo maelezo yako yasije yakawa na matatizo, yasije yakazalisha madhara.
Miaisha bi mkubwa oya.
Unamwamsha nani?
Oya mimi na miaisha bi mkubwa oya.
Unamfanya hivyo nani?
Wa bi mkubwa unajua mimi.
Nani? Ajaribu uone.
Wa bi mkubwa. Oya
Jaribu uone kama kidumu.
Ah.
wangwalu wangwalu.
Jaribu sasa uone,
Wangwalu.
Subiri kwanza bi
jaribu
Wangwalu.
mkubwa.
wewe.
Wangwalu mimi na miaisha bi mkubwa sasa hivi.
Wa zima zima.
Unajua?
Sikia wa bi mkubwa.
Shida.
Zima tulia.
Wewe kama unavuta bangi mwanzoni naitafuna. Ushaelewa hivyo? Ushaelewa nakuuliza.
Bi mkubwa. Sasa
Naomba hizo dharau zako uziache. Umesikia? Wewe mtoto mdogo sana kwangu. Nakuona kama kinanilia fulani hivi. Ushaelewa eh? Usinitanie.
sisi tunaenda kumfuata huyo mtoto tuaje.
Anaomba mkanitie huyo mtu ajamponyesha mwanangu sasa hivi amke. Sasa hivi kabla sijaingia ndani, nikitoka nikute mwanangu kashaamka hivyo. Mnanielewa?
Sawa.
Yeni mwanangu, umefanyaje lakini wewe mtoto kila siku nakwambia unaletea mambo ambayo hayaeleweki. Mtoto nimekwambia ukasome mwanangu, umefanyaje mwanangu jamani? Mwanangu amka mwanangu. Amka mwanangu, mwanangu amekufanyaje? Wenzangu nakwambia usome mwanangu. Mwanangu wewe mwanangu jamani, nakwambiaga mwanangu usiende na watu. Wewe mbona unielewe mtoto? Wewe mbona unielewe? Umevuta mibange huko? Nakuuliza umevuta mibange au kunywa pombe? Niambie sasa hivi nijue. Nakuuliza mbona unanichanganya wewe? Ulikuwa na nani leo? Naongea na wewe, subiri nikuamkie wewe. Wewe nakuuliza umekufa? Hebu inuka hapa wewe. Alafu nakwambia mama yako mwenyewe mimi bange. Wewe umenielewa wewe? Utaenda tena kwa wenzio? Utaenda kwa wenzio, niache. Hata kwa nipige na mie hivyo. Aniangalie basi nipige na mie mamako. Nipige sasa. Wewe subiri nikakufanyie kazi humu ndani. Hebu twende kwanza humu.
Nani? Wa. Simu umepata wapi?
Simu ya mama hapa, mama kapata dharura kaondoka hapa, niko peke yangu nyumbani.
Ndio usiku huu kipenzi, saa 8 ujue.
Kwa hiyo nipo peke yangu nyumbani, unaweza ukaja?
Usiku huu kufika huko aisee. Kipenzi sidhani kama itawezekana kweli.
Bana, fanya uje.
Maana mimi nipo peke yangu.
Sawa. Sawa sawa sawa. Sawa, sasa kama mama kaondoka, kwani tusifanye hata kesho?
Venda, hii ndio nafasi ya kuitumia. Mjomba hayupo, mama hayupo, sasa kupata dharura na sidhani kama atarudi leo.
Basi sawa sawa kipenzi. Nipe dakika kadhaa tu nitatokea. Una uhakika na hicho unachoniambia lakini?
Ndiyo, mama hayupo, mjomba hayupo, wote wampata dharura hapa, ameondoka, hamna mtu nyumbani, nipo peke yangu.
Nyumba ya familia hiyo kipenzi, nyumba ya familia hiyo. Usijipe imani sana ujue.
Nakwambia njoo bwana.
Basi sawa kipenzi, mimi nakuja. Ngoja nijiandae nini.